Kinauzwa shilingi 2,100. Wao wakanunua kwa bei ya zabuni shilingi 4,500. Hawa walitakiwa kununua kipimo kikubwa cha haimolojia ya mwili. Kile kilikuwa kidogo, hiki ni kikubwa. Hiki kikubwa bei ya kawaida ni shilingi 3,800. Wao wamenunua kwa shilingi 6,300. Si mnaona bei zinavyokwenda? Karibu asilimia si 200. Nyingine walitakiwa kununua kipimo cha kuangalia ufanyaji kazi wa figo, kipimo muhimu sana, na tungepata vingi tu, kinauzwa shilingi 6,000, wamenunua kwa shilingi 40,000. Endelea kusikiliza. Walitakiwa kununua seti moja ya vitendanishi kwa ajili ya awamu moja ya kusafisha damu. Bei ya kawaida ambayo ungepaswa kununua ni shilingi 65,000, wamenunua kwa shilingi 189,000. Bado hawa walitakiwa wanunue mashine ndogo ya kipimo cha hemolojia ya mwili ambacho kinauzwa shilingi milioni 5, wamenunua kwa shilingi milioni 14,045,000. Hawa pia walitakiwa kununua mashine ndogo ya kupima kemia ya mwili. Bei ya kawaida ni shilingi milioni 1,357,200, wamenunua kwa shilingi milioni 6,786,000. Nyingine walitakiwa kununua mashine kubwa ya kupimia kemia ya mwili. Ile ilikuwa ndogo, hii kubwa. Hii kubwa bei ya kawaida ni shilingi milioni 10,530,000. Wao wamenunua kwa shilingi milioni 49. Hawa walitakiwa wanunue mashine ya kupimia sukari, glucose analyst. Kifaa hiki kinauzwa shilingi 7,956, wao wamenunua kwa shilingi 58,500. Bado mifano mitatu. Hawa walitakiwa kununua mashine kubwa ya kupimia hemolojia ya mwili. Hii kifaa kinauzwa shilingi milioni 20,826,000, wamenunua kwa shilingi milioni 117,000. Hawa pia walitakiwa wanunue kifaa cha kinaitwa mashine ya kupimia hemolojia ya mwili cha ukubwa kidogo. Bei ya kawaida ni milioni 37,440. Hawa wamenunua kwa shilingi milioni 149,760,000. Mfano wa mwisho, hawa walitakiwa kununua mashine ya kuchakata maji kwa ajili ya kutumika kuangalia kusafisha damu. Kifaa hiki kinauzwa milioni 32,366,880. Hawa wamenunua kwa shilingi milioni 129. Hebu wataalamu wetu mtuambie, ni kwa sababu ya nini? Wataalamu wetu wa manunuzi, kwa nini hili linatokea? Kwa maslahi ya nani? Je, tukichukua hatua tena kali, vyombo vyote mko hapa kwa manunuzi, haya ndio yanaendelea kwenye ofisi zetu. Kwa wale wachache wasiokuwa na nia njema na kodi za fedha za walipa kodi wa taifa hili. Umeona ongezeko la fedha, tungeweza kununua vifaa hivyo vingi zaidi, lakini tunanunua kifaa kimoja tu. Huko Tanzania Wanasubiri kupata vifaa vingi visambae kwenye hospitali zetu. Mtu mmoja tu ofisini anatukwamisha kwa kununua bidhaa hii kwa bei ya juu. Niambieni, ni kweli kwamba huyu alikuwa anauza amezipokea hizo fedha zote na bado anazo? Huyu aliyeendesha zoezi hili hakuzifuata nyingine? Nimepita pale nje, nimesikiliza kila idara. Nimepita mahali panaitwa PSTPTB, sijui. Wanasema wao kazi yao ni kuchukua hatua kwa watu ambao wamepata taaluma hii yenye maadili pale ambako hawatekelezi maadili ya taaluma hii. Sasa naanza na nyie, hebu wafuatilie hawa. Jumatatu mimi nawafuata MSD huko huko, na wewe nikukute huko huko na umeshachukua hatua ya awali.
Sekta ya ununuzi wa umma ni eneo linalohusisha matumizi makubwa ya fedha za serikali na inakadiriwa kutumia zaidi ya 70% ya bajeti ya serikali. Hivyo basi, ni wajibu wa serikali kutilia mkazo usimamizi katika eneo hili ili kudhibiti matumizi mabaya ya fedha za umma.
Ya swala la maadili kwa watumishi wa umma ni jambo la msingi sana ambalo Waziri Mkuu amelizungumzia. Sisi wataalamu wa ununuzi na ugavi tunapaswa kufuata maadili ya ununuzi wa umma, na lengo kubwa, tukifuata maadili ya ununuzi wa umma vizuri, tutapata thamani ya fedha. Kwa manunuzi yetu tutakayoyafanya, tutahakikisha kwamba serikali yetu inapata vifaa kwa bei ambazo ni nzuri, lakini na vitu vinapatikana kwa wakati unaotakiwa.
Sheria na taratibu za nchi zinamtaka kila mtumishi wa umma anapofanya manunuzi ya umma aendane na maadili. Kwa hiyo labda tu niseme kwamba ni rai yangu kwa Watanzania na hasa wale wanaohusika moja kwa moja kwenye manunuzi ya umma waweze kufata zile taratibu na miongozo inayotolewa na taasisi zinazoongoza ununuzi wa umma kama PPRA katika utendaji wao wa kazi.